Kutana na nyinyi mashinani nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi, na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria document am written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, Nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sit media. Let me say it in Kimeru. Impandikirite, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last one week,
Naam, ni gavana wa
let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want.
Even if it is 200,000 per year or 200 million per year, I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi, na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. For the last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law.
Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written Something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. For the last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea.
Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
In the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka.
Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi, na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka.
Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. For the last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people.
Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi, na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mumeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, Nipeleke kwa maofisa wengine niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong, this is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake kisheria. Sasa kama ni sheria itumike na sheria itumike, kila mtu afanye kazi yake. The last 1 week, let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year.